Ijazie nuri Ilahi Rabbuka, izidi nawiri muda faidika.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa almu'minun, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Rabii katika musnadi yake, tafakkaru fi makhluqatillah wala tufakkiru fil khaliq, zingatieni, fikirieni katika makhluqa, vile vilivyoumbwa na Allah subhanahu jalla jalalu, wala msije mkafikiria Allah subhanahu jalla jalalu. Naweza ukatazama makhluqati la viumbe vya Allah subhanahu jalla jalalu vilivyoenea katika dunia. Tazama nafsi, tazama binadamu, tazama milima, tazama mawe, tazama maji, tazama miti, tazama maisha ya binadamu yalivyoenea. Vyote hivi ni katika viumbe vya Allah subhanahu jalla jalalu. Basi wanadamu inatakiwa ajikite katika kutazama mambo haya, asijikite katika kutazama yale ambayo hayawezi kufikiwa na akili yake. Allah subhanahu jalla jalalu anaonyesha ya kwamba katika kufikiria vile viumbe vya Allah subhanahu jalla jalalu ni kwa wale wenye akili peke yake. Anakwambia wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu hamtazami. Na Allah subhanahu jalla jalalu anakuonyesha katika usiku na mchana, inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahari la-ayatin li ulil albab, hakika kutofautiana kwa usiku na mchana kuna dalili kwa wale wenye akili. Tazama meli zinapopita katika maji, tazama vitu mbalimbali, vyote hivyo ni dalili ya kuwepo Allah mtukufu na si njia ya kufikia kwa Allah subhanahu jalla jalalu. Ukimsikia mtu anamuongelea Allah subhanahu jalla jalalu akizama katika kuzielezea sifa zake, akikwambia na mkono, akikwambia na macho, akikwambia na miguu, akikwambia anakwenda, akikwambia yupo sehemu maalumu, akikwambia kadha wa kadha, mambo haya yote ujue ni kadhbun waftira, ni uongo na uzushi, kwa sababu mwanadamu hawezi kutoka nje ya pale alipowekwa na Allah subhanahu jalla jalalu. Fakullama tufakiruhu fi dhalika fallahu jalla bikhilafi dhalik, kila kile ambacho unakifikiria kwa akili yako, basi Allah mtukufu hayupo hivyo unavyomfikiria. Hayo ni mafundisho ya Qur'ani, hayo ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yote haya yanaturejesha katika aslun asil, katika msingi ambao ni katika kumjua Allah subhanahu jalla jalalu aliposema, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu.